Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu mamlaka ya EPZ ilivyoanzishwa hadi sasa imetoa leseni za viwanda 169 vilivyowekeza mitaji yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 2.2 ambayo imetoa ajira za moja kwa moja viwandani 56,312 au mauzo ya bidhaa nje ya nchi yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 2.242 yamepatikana. Katika mwaka 2018-19 mamlaka ya EPZ imesajili viwanda vitatu vya mitaji yenye thamani ya dola za Marekani milioni 45.7 vinavyotoa ajira mpya 815. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya viwanda vilivyobinafsishwa na ambavyo havikubinafsishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya viwanda 156 vilivyobinafsishwa, viwanda 42 vinafanya kazi vizuri sana. Viwanda 46 vinafanya kazi kwa kiasi cha kuridhisha, satisfactory. Viwanda 20 vimefutwa kwenye daftari la viwanda la orodha ya viwanda kwa sababu ubinafsishaji wake ulifanywa kwa kuuza mali moja moja. Viwanda vingine 48 wamiliki waliouziwa wameshindwa kuviendesha kwa mujibu wa mikataba ya mauziano, na hivi sasa tayari viwanda 16 vimerejeshwa serikalini na wamiliki wa viwanda 32 wamepewa notice inayowataka kuwasilisha mipango ya kuviendeleza kabla ya tarehe 31 Mei 2019, vinginevyo vitarejeshwa serikalini mara moja ili vitafutiwe wawekezaji wengine. Baadhi ya viwanda ambavyo vimesharejeshwa serikalini vimebainika kuwa nyaraka za viwanda hivyo zilitumika kuchukulia mikopo mikubwa mno ukilinganisha na thamani iliyotumika wakati wa ubinafsishaji, na wakopaji wengine hawajalipa mikopo hiyo na baadhi yao wameshindwa kukabidhi nyaraka za viwanda hadi sasa. Napenda kuchukua nafasi hii kuwatahadharisha wahusika wote walio ndani na nje ya nchi kwamba kwa kufanya hivyo walitenda kosa la kuhujumu uchumi, na waonya kwamba wahakikishe wamemalizana na mabenki kwa kulipa mikopo yao yote ifikapo tarehe 31 Mei 2019, vinginevyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Aidha, nimeagiza ifanyike tathmini ya viwanda 13 ambavyo havikubinafsishwa ili kuhakikisha ndani ya mwaka ujao vyote vinafufuliwa ili vifanye kazi kwa maslahi ya nchi yetu. Viwanda vipya vinavyomilikiwa na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwanda cha viwadudu cha Kibaha kinachomilikiwa na serikali kwa asilimia 100 huzalisha na kusambaza dawa za kuua viluwiluwi na wadudu ikiwemo mbu ambao husababisha ugonjwa wa malaria nchini na magonjwa mengine ikiwemo dengu. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imeagiza lita 200,000 zenye thamani ya shilingi bilioni 2.64 na TAMISEMI imeagiza viwadudu vya shilingi bilioni 8.9. Aidha, nchi za Angola na Eswatini zimeonyesha nia ya kununua viwadudu vyenye thamani ya shilingi bilioni 13.053. Natoa wito kwa taasisi nyingine na watoa huduma wengine ikiwemo hoteli wanunue viwadudu hivyo ili wanyunyize kwenye maeneo yao ili kuua kabisa mbu na mazalia yao na hatimaye kutokomeza kabisa magonjwa kama malaria. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa matrekta aina ya Ursus. Mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi Aprili 2019, NDC imewezesha kuunganishwa jumla matrekta 536 kati ya viambata vya matrekta 822 vilivyopokelewa kutoka Poland. Aidha, matrekta 399 yameuzwa mikoa mbalimbali nchini yakiambatana na majembe ya kulimia 399 na majembe ya kusawazisha 186.